Naitwa Jennifer Mgendi, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Wengi wananifahamu kama Dati, Jennifer, Maeda, majina mbalimbali ya usanii. Lakini wengi pia wananitambua kwa wimbo wanalia. Mimi nilidhani nimepata kumbe nimepatikana madara.
Nini siri ya huu wimbo? Huu wimbo sio wimbo tu, lakini ni mafunzo, lakini ni ujumbe. Yaani una mambo mengi ndani yake.
Huu wimbo chanzo chake ni kwenye filamu inaitwa Joto la Roho. Kwa wale huko wanafuatilia filamu zangu, ni filamu iliyotoka mwaka, ndio filamu yangu ya kwanza mwaka 2004. Kwa hiyo ile filamu ukiifuatilia ndio kuna huu wimbo mwisho wake.
Chanzo chake, ina maana filamu ilitoka kabla ya huu wimbo.
Filamu ndio ilianza na wimbo ulikuwa mule, baadaye nikautoa peke yake kama wimbo, lakini ulikuwa asili yake ni mule. Na ukitaka kuelewa lazima uione hiyo movie.
Mapokeo yalikuwaje wakati huo unatoa movie alafu pia unafanya na uimbaji? Watu walikutafsiri vipi wakati huo?
Kwa wakati ule, kwa sababu ndio tulikuwa tunaanza, wengi walikuwa waelewi, walikuwa wanaona kama ni uuni fulani au wanaona ni kama kuleta mambo ya kidunia kwenye kanisa, lakini wapo walioelewa kwa sababu zile filamu zilitumika sana pia kuhubiria watu kwenye mikutano. Watu wengi waliokoka kupitia zile filamu. Kwa hiyo wapo walioelewa na wapo ambao hawakuelewa, ni kitu cha kawaida.
Upo unafanya kazi zako za uimbaji, lakini umekuwa na ubora wako ule ule. Waimbaji wapo wanapita, wanaimba, wapo wanaimba wanapotea kabisa, hawajulikani hata wako wapi. Sasa hivi tusema tuwatafute, tutapata kazi ya ziada. Nini siri yako?
Siri yangu ni Yesu tu ndo ananisaidia na kunipa hiyo neema.
Tofauti na uimbaji, lakini pia muonekano wako bado uko vile vile. Yaani mtu hawezi kupotea, hata kama mtoto akikuona wa miaka ile ambaye sasa hivi ni binti mkubwa kama mimi, anajua yule ni fulani. Nini ambacho unafanya kuwa hivi ulivyo?
Namshukuru tu Mungu kwa asilimia kubwa ni neema ya Mungu, lakini na mimi pia naweza kuwa na sehemu labda ndogo kujitahidi, ndio hivyo, kufuatilia vyakula, vipodozi. Mimi sio mtu wa kutumia vipodozi kwa sababu vipodozi navyo vinachangia sana kukomaza uso. Kwa hiyo mimi sio mtumiaji sana wa vipodozi, mafuta yangu tu ni ya nazi, maskini ya Mungu.
Yana ubora wake pia.
Ana ubora wake. Kwa hiyo ni neema ya Mungu, kwa ufupi ni neema tu ya Mungu.
Nini mpango wako katika mwaka huu? Labda umeandaa nini? Kwa sababu mwaka bado unaanza, ni kwanza mwezi wa 4, kipi ambacho umetuandalia?
Kwa kweli namuomba sana Mungu anisaidie mwaka huu niweze kutoa, kuna movie ambayo nimeitamani sana kuitoa muda mrefu inaitwa Baba Jackie. Kama kuna mmefuatilia wimbo wangu unaitwa Tamaa Mbele, nilitoa mwaka 2000 nadhani na 17 au 16, sikumbuki vizuri, lakini ule wimbo unatakiwa uendelee na filamu yake. Kwa hiyo natamani sana hicho kitu na tulishaanza lakini tukakwama hapo katikati. Lakini pia natamani kutoa nyimbo kama 2 3 hivi nzuri ambazo zitakuwa zina nguvu.
Nini changamoto ambayo umekutana nayo katika uimbaji, kwenye uigizaji mpaka hapo umesimama imara? Najua vingi umekutana navyo.
Changamoto ni nyingi tu, hazikosekani, lakini mimi naona tu zote ni za kawaida kwa sababu hakuna sehemu ambayo hautakutana na changamoto. Kwa hiyo ni hizi za kawaida tu za siku zote tunazolalamika siku zote, lakini ndio hizo hizo tu. Unakuta labda kama sasa hivi mifumo imebadilika. Kwa hiyo zamani tulituzoea ukitoa zako albamu ukiipeleka sijui wapi huko kwa mamu wapi, hela yako imerudi ndani ya wiki moja, wiki mbili, hata kama umetumia milioni zako 5, 10 zimerudi. Lakini sasa hivi mifumo imebadilika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaleta kama changamoto fulani, hasa inaleta changamoto, yani inaakisiwa kwenye upande wa mapato. Unaona? Kwa hiyo na hizi kazi zetu zinahitaji sana uinvest, uwekeze hela. Kwa hiyo sasa ni zaidi ni vitu kama hivyo vya kawaida tu, yani ni vitu vya hapa na pale, pengine labda vitu vya mastudio studio, ni vitu vya kawaida tu ambavyo
Vipi kuhusu swala la ushirikiano? Wewe ni mwimbaji wa muda mrefu, najua kuna vipaji viko vingi nyuma yako. Ushirikiano upoje kwenye swala la uimbaji?
waimbaji wanashirikiana, lakini zaidi ni kama vile mtu anavyojisikia moyoni mwake, kwa sababu kila mtu na sera zake zinazomuongoza katika utendaji wake wa kazi, na zaidi inakuwa ushirikiano labda wengine wa kirafiki zaidi, wa kujuana zaidi, lakini sio wewe kutoka huko mimi sikujui kuja kuniambia naomba tuimbe, hapo nitakwambia unaweza 1 2 3, naweza, twende kazi, siwezi, kwa heri. Kwa hiyo ni wa hivyo zaidi, lakini watu wanashirikiana kama hivi. Mimi nadhani nashirikiana kwa sababu mtu anapokuja na niomba ushauri, mama nifanyeje, niweze kupita wapi kwenda wapi ili nitokee wapi, unawapa. Lakini sasa wengi ushirikiano wanaotaka ni ule kwamba tuonekane tumeimba pamoja, huo ndio wanaona ni ushirikiano. Lakini mimi naona ushirikiano upo katika maisha, kwenye jukwaa, nje ya jukwaa, ushauri, wote ni ushirikiano.
Unamwambia nini mwimbaji ambaye anatamani kuwa kama wewe? Labda afuate nyendo zako, adumu kwenye uimbaji, aimbe lakini bado adumu na watu waendelee kumkubali.
Ajiconnect vizuri kwenye chanzo ambacho ni Mungu wetu, ndio chanzo cha kila kitu. Hivi vipaji tumepewa na yeye. Kwa hiyo ukikaa naye vizuri, basi Mungu atakusaidia, utaweza kufika mbali. Lakini pia kingine ujue, hii ni kwa upande mmoja ni huduma, lakini upande mwingine ni tasnia ambayo ina misingi yake, ina kanuni zake. Basi jitahidi kuzijua zile kanuni na kuzifata. Fanya kazi zako kwa ubora, tumia watu wa media kama hivi nyinyi mpo kuwahabarisha watu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uvifanye ili uweze kuendelea kuwepo.
Wengi walikujua kama muimbaji. Je, hiki kipaji kingine cha uigizaji kilikuwepo lakini ya kushamiri kama uimbaji, au vyote ni vipawa ambavyo Mungu amekupa?
Nilivyokuja kufuatilia nikagundua kwamba kuna mashabiki wangu ambao wamegawanyika. Yaani kuna watu wako kwenye filamu tu, hawanikubali kwenye uimbaji wala hawanipendi kwenye uimbaji. Wananikubali kwenye uigizaji. Na kuna watu ambao wananipenda kwa uimbaji, hawataki kusikia naigiza. Kwa hiyo kote, yani vyote ni vyangu, Mungu amenipa. Kuna wale ambao nawapata kupitia kwenye uigizaji na kuna wanaopata kupitia kwenye uimbaji, na kuna saa Mungu ananisaidia, wa huku wanakuja huku, wa huku wanakuja huku. Kwa hiyo vyote ni vyangu, namshukuru Mungu kwa vyote na najitahidi Mungu anavyoniwezesha basi nivitumie vyote. Ingawa zaidi ni kwenye uimbaji.
Tukielekea kumaliza, ni changamoto gani uliokutana nayo pengine ni ya muda mrefu lakini hiyo imekuimarisha mpaka leo hapa ulipo, unaikumbuka kama kumbukumbu mbaya lakini ina faida ndani yake?
Unajua miaka 27 kwenye hii huduma nimekutana na mambo mengi sana kiasi kwamba hata sikumbuki lipi ni lipi na nilikutana nalo wapi, lakini mambo ni mengi, lakini katika yote tu Mungu ananiwezesha. Yaani sina moja ambalo nasema ni hili, yani siwezi kulisahau hili. Yaani kwa sababu Mungu ametuumbia pia kusahau. Kwa hiyo nakuja na kusahau. Kubwa ambalo mimi sasa hivi siwezi kulisahau lililonishika moyo wangu na ambalo limenichanganya kichwa mpaka sasa hivi ni kuondoka kwa mume wangu. Kwa sehemu kubwa limeniathiri sana kwenye huduma yangu kwa sababu yeye ndiye alikuwa mdhamini mkuu wa huduma yangu. Yaani alikuwa ndo sponsor, chief sponsor, main sponsor. Kwa hiyo sasa kwa namna fulani kubwa nimeyumba, kuna namna ambayo nimeyumba, siwezi kubisha hilo. Lakini hizi zingine hizi, hamna jipya, yani zote ni za kawaida tu.
Hapo utakuwa umewaacha watu njia panda kidogo. Ameondoka kwa namna gani?
Mume wangu alifariki, wengi wanafahamu.
Wengi wanafahamu.
Unajua. Alifariki mwaka juzi. Kwa hiyo kuna namna kubwa ambayo nimeyumba. Siko pale pale kwa sababu yeye ndo alikuwa, yani ndo kila kitu. Unajua unapokuwa na mtu anayekupenda, anayekujali, anayekuthamini, anayekusupport, unakuwa unaweza spidi yako haiwezi kuwa sawa na yule ambaye yupo.
Unamwambia nini mtu ambaye yuko na mtu anamsupport lakini haoni faida yake? Wewe umesema kuna swala la hapo baada ya mume wako kuondoka limekuathiri, lakini pia alikuwa anafuatilia, anasimamia na anakusupport pia. Unamwambia nini mtu ambaye yuko na mtu lakini athamini mchango wake?
Yaani huyo mtu ni mtu gani? Ni mume wake ama ni mtu rafiki yake au ni mtu gani hapo?
Watu wamegawanyika. Unaweza ukafanya kazi na mtu akawa na mchango mkubwa, unaweza ukawa unafanya kazi na mume wako anatambua kazi unayoifanya na kusapoti, ndugu, watu kama hao wapo kwenye jamii yetu.
Yaani ni kumshukuru Mungu kama unaye ambaye anakusupport, hata kama ni mume wako, hata kama sio mume wako, basi muombee, yani mshukuru pia, onyesha shukrani yako kwake na kutambua mchango wake. Na kama huna basi muombe Mungu. Mungu ndo anaweza kukupa mtu, sio lazima awe mume wako. Mungu anaweza kukupa mtu tofauti tu, akamuinua mtu huko hata tena wala hajulikani. Maana wengi tunapenda kukimbilia watu wanaojulikana. Ah, fulani mbunge fulani ndo atanisaidia, anajulikana, anaonekana na hela. Hapana, Mungu ana watu. Mungu anaweza kuwa na mtu huko kwa siri. Mimi kuna watu wananisupport saa zingine, hata mtu unamwona hana uwezo lakini kwa mapenzi tu anakupenda, anajidundulizia, hata kama ni machinga, anaweka hela zake, anaweka, anasema hizi hela mwisho wa mwaka nataka nikamkabidhi Mama Jenifer zimsaidie atoe hata wimbo mmoja. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuinulia watu. Kwa hiyo usiangalie sana kwamba ni mume wangu au sio mume wangu au ni nani. Mungu anaweza akakuinulia mtu yoyote.
Mwambie neno mtazamaji ambaye anakufuatilia, pengine shabiki wako na mtu ambaye hajakuona muda mrefu, mwambie.
Nawaambia waendelee kufuatilia J Gospel, waendelee kufuatilia Madora TV, waendelee kufuatilia vyombo vyetu vya habari vya Kikristo vinavyotuhabarisha na vyombo vyote tu kwa jumla, media yote, watu wote wa media. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu.
Mtu akitaka kukufuata, kukupata, anakupataje?
Mtu akitaka kunipata kwenye Facebook Messenger nipo, atanipata kwa urahisi. Lakini pia ninao namba ya simu ambayo ipo kwenye, imeunganishwa na Facebook yangu. Ukiingia tu mtandaoni utaiona.
Mungu akubariki sana, kazi yako ni njema, bado tunakupenda.
Asante binti yangu. Mungu akubariki pia na wewe.
Amina.